Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Sisi tuko hapa na afisa habari wa klabu ya Namungo FC wauaji wa Kusini. Tunapiga naye story hapa kuweza kujua tu kesho wamejiandaaje kuelekea kwenye mchezo baina yao na wenyeji wao Simba Sports Club. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Almasi Adam, niko na afisa habari wa Namungo FC Kindamba na Mlia. Mzee wangu, inakuwaje kwa?
Safi, mambo inakuwaje?
Tuko vizuri?
Salama salmini.
Naona kama baridi imekukamata hivi.
Ah, bwana, mimi niko sawa sawa, niko sawa sawa. Namungo FC iko sawa sawa, tuko jijini Dar es Salaam. Tupo kwa ajili ya kupambania alama tatu kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba Sports, mchezo ambao utapigwa saa 10 pale kwenye dimba la Uhuru. Sisi kwa maandalizi yetu tunaona kabisa tunayo nafasi ya kwenda kupigania hizo alama tatu. Mchezo utakuwa mgumu, utakuwa mgumu sababu ni nature ya NBC Premier League. Season hii michezo mingi sana imekuwa ikitoa zile mechi ambazo zina hadhi ya ligi kuu. Kwa hivyo kesho sisi tunaingia asilimia 100 tukiwa tunaenda kupambania alama tatu, na so far tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikosi chetu kiko salama bin Salmin. Wachezaji tunaowakosa ni wale ambao tuliwakosa hata kwenye michezo miwili iliyopita, kwa maana ya Hassan Salum Kabunda ambaye yeye alipata injury kwenye mchezo dhidi ya Singida. Fabrice Ngoi wa Ngoi naye kwa bahati mbaya kwenye mchezo dhidi ya Singida alikanyagwa na Andambwile akavunjika mguu. Kwa hiyo tutaendelea kumkosa mpaka huenda Februari hivi, lakini hata akirudi, unajua mtu akitoka kwenye injury ya namna ile anaweza asiwe sawa sawa kwa season hii. Kwa hivyo au tutaendelea kuwakosa. Wachezaji wengine wote wako salama, wako sawa sawa, wako hapa tayari kwa ajili ya kuipambania nembo ya Namungo FC. Habari inabaki kwa mwalimu Dennis Kitambi kuamua aanze na nani na nani kwenye mchezo wa kesho, lakini vijana wote wako salama salmin na wako available.
Bwana, wewe ndio unakaa na wachezaji hapa kambini, ndio unalala na wachezaji, unashinda nao kutwa mzima. Pressure, joto la wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho likoje?
Ah, pressure haipo. Sisi kidogo tumebahatika kuwa na wachezaji Namungo inaweza isiwe timu kongwe kubwa sana, lakini ina wachezaji ambao ni big names, wachezaji wakubwa kabisa. Unazungumza timu ambayo ina Deogratias Munishi Dida, ni outstanding goli, Mtibwa, Yanga, Simba, Azam, national team Tanzania. Unazungumza Jonathan Nahimana, goalkeeper wa timu ya taifa ya Burundi. Unazungumza Derrick Mkombozi, center back wa timu ya taifa ya Burundi. Unazungumza Erasto Edward Nyoni, ni amekuwa decorated sana kwenye soka hili la Tanzania. Sidhani kama kuna kitu ndani humu hajakichukua. Frank Domayo Chumvi. Ni aina hiyo ya wachezaji. Hao wachezaji ni ambao michezo ya namna hii ni michezo ambao wameicheza year in year out. Kwa hivyo pressure kwao sio kitu. Unazungumza Lusajo Leliant Mwakasagule, anacheza Yanga Afrika eti akiwa early 20s. Kwa hivyo sio watu. Pius Buswita, unazungumza majina fulani ambayo ni Shiza Ramadhani Kichuya Mponjoli, unazungumza majina fulani ya watu ambao sio watu wa kushtuka. Hizi ndo mechi zao, yaani kilichopo kwao sasa hivi ni kila mmoja akiangalia muda anaona unachelewa. Wachezaji wote wanaitaka hii mechi, wote wanaitaka. Mimi nipo Namungo kwa miaka zaidi ya 8 hivi sasa hivi, sijawahi kuona mchezo ambao kila mchezaji anautaka kama huu. Mimi sijawahi kuona hali hiyo. Yaani kila mchezaji anamuonesha mwalimu Dennis Kitambi kwamba anautaka huu mchezo. Kwa hiyo kwanza wako self motivated. Kwa hiyo sisi wengine kazi yetu inakuwa ndogo sana.
Yaani they know, wanajua mechi za namna hii. Sijui kama uliona Namungo dhidi ya Yanga, uliona Namungo dhidi ya Azam. Azam sio timu kubwa. Sio timu kubwa, lakini ni timu inachipukia, inataka kwenda kwenye ukubwa. Sababu yenyewe ina kombe moja tu la ligi ya Tanzania. Sasa kama na yeye atakuwa mkubwa, basi tutakuwa na wakubwa kama akina Maji Maji, Tukuyu, Pamba, Coastal Union, hao nao wamechukua mara moja moja.
Sio timu kubwa Azam.
Sio timu kubwa. Timu kubwa unapimwa kwa mafanikio. Yeah. Kwa mafanikio, lakini unapimwa kwa umri. Kuna ukubwa wa umri. Sasa humu kuna Mtibwa, kuna Kagera Sugar, kuna Prison, zipo kwenye hii ligi ambazo ni kubwa kiumri. Kimafanikio zinabaki kuwa hizo Simba na Yanga.
Bwana, tunaenda kwenye mchezo wa kesho, mchezo ambao una pressure kwa timu zote mbili. Tunajua mjafanya vizuri kwenye baadhi ya michezo yenu mwanzo wa msimu. Mmeshinda mechi moja dhidi ya Azam, mmedraw mpaka saizi mko nafasi sijui ya 10 pale ya 12. Mnaenda kuna ka pressure fulani hivi ambacho kesho mnaenda nacho uwanjani, lakini wapinzani wenu Simba nao ni kama wana pressure fulani hivi kutokana na matokeo ya mchezo uliopita dhidi ya watani wao, mmekula chuma tano pale. Kivyovyote vile hawatotaka huu mchezo waweze kupoteza. Tunaenda kwa gia gani?
Ukitaja magoli matano lazima ucheke kidogo. Magoli matano mengi, mengi sana magoli matano. Sisi tunaingia tukiwa tunajua ile nafasi ambayo sisi tupo kwenye Premier League. Ile nafasi haituchukizi tu sisi. Ile nafasi inawachukiza waandishi wa habari, nyinyi mnachukia kwa sababu sio sehemu ya Namungo ile. Ziko timu zikikaa pale, nyinyi wenyewe mnaona huyu sawa anastahili kuwepo. Unajua wewe mwenyewe zile timu zinachezaga ma playoff, zinacheza nini, unazijua, haina haja ya kuzimention. Kwa hiyo na Watanzania wote wanachukia Namungo vipi, mbona mko hapa, mbona mko hapa? Kwa hivyo kesho sisi tunaingia kwenda kuchukua alama tatu, tunakwenda kupambania. Tunajua itakuwa ni ya machozi, jasho na damu, lakini tunakwenda kupambania alama tatu pale tulipo ili tutoke. Hatuna namna yoyote, namna pekee ni kupata alama. Unapata alama wapi? Unapata alama kwenye michezo inayofuata. Mchezo dhidi ya Coast draw umekwisha. Kwa hiyo michezo unaofuata bahati mbaya yupo Simba. Na nikuhakikishie hamna kipindi kizuri ambacho sisi tumempata Simba kama kipindi hiki.
Hichi hapa hichi.
Ukimkosa kwenye kipindi hiki, wewe niambie tutampata lini tena?
Huwezi kumpata.
Tutampata lini tena?
Huwezi.
Maana sasa hivi babangu amna hata wewe unaweza ukapita hapo maeneo ya Msimbazi ukaambiwa na wewe tumekusimamisha, sasa mimi nahusika na nini? Kwa hiyo hiki ndo kipindi ambacho sisi tumempata kizuri sana. Ndo kipindi ambacho sisi tumempata kizuri sana. Tunaangalia kwenye michezo takriban minne kama sio mitano iliyopita ya Simba, yote ameruhusu goli au magoli. Kwa hivyo obvious na sisi tunaingia, tunaenda kucapitalize kwenye hilo kwamba tunayecheza naye anaweza akafungwa. Kwa hivyo sisi tunaingia kwenda kucapitalize kwenye hilo. Na Yanga juzi zimesema sehemu wamefanya vitu kama wanavyofanya ile mamlaka ya usimamizi wa mabarabara TANROADS. Yaani sehemu penye mapungufu wameweka na alama. Unajua TANROADS wanakuambia rudisha nyuma mita 6. Hii bomoa kabisa. Hii, yani penye mapungufu wameweka na alama. Kwa hiyo ni hiyo tu Mwalimu Dennis Kitambi kufanya homework yake vizuri, vijana waingie kwenda kupambania. Mimi nakuhakikishia kwa maandalizi tuliyofanya, sisi kesho tunaenda kupambania alama zote tatu. Tunaenda kupambania alama zote tatu. Mwenzetu tunayecheza naye hii ni kawaida ukitoka kucheza kwenye michezo ya namna ile.
Unaenda kucheza na mgonjwa mwenzenu.
Ushawahi kusikia gari iliyobeba maiti imepata ajali? Kwa hiyo maiti inakufa tena.
Maiti?
Inakufa tena.
Uje sijaelewa hapo, gari iliyobeba maiti imepata ajali.
Imepata ajali, maiti imekufa tena. Yaani maiti imekufa tena kwenye hiyo ajali hiyo.
Ukiwa na maana ya
Aliyekufa juzi ana uwezo wa kufa tena kesho.
Kumbe ana uwezo wa kufa tena, kumbe inawezekana asife.
Ana uwezo wa kufa tena kesho. Kwa hivyo marehemu kafa mara mbili. Ushawahi kuisikia hiyo? Yaani pale mnaposoma wakati wa kumpumzisha marehemu, sema marehemu kafa mara mbili. Alifia sehemu fulani, wakati tunamsafirisha kwenda kwenye mazishi ikatokea ajali, kafa tena.
Sio kwamba maiti imedondoka kwenye gari la wagonjwa.
Kafa tena.
Bwana, kocha wa Yanga inaonekana ni kama mwalimu hivi wa walimu wengine. Yaani kocha wa Yanga inaonekana kama ni mwalimu hivi wa walimu wengine. Ni kama Namungo mnalilia hivi kwamba Yanga icheze na timu hii alafu tuje kukutana nayo hiyo timu.
Sasa hiyo sio kocha wa Yanga. Hiyo ni kurudishe kwenye kitu wazungu wanaita ecosystem. Ecosystem. Yaani namna viumbe hai vinavyoishi kwa kutegemeana.
Food chain supplier.
Wanaishi kwa kutegemeana.
Mimi nile samaki alafu kitu ninachokitoa nje kula tena.
Yaani tembo akiwa anatembea kuelekea kwenda kwenye labda mti wenye matunda ili ajipatie chakula chake, wale wasioweza kupanda juu ya mti wanamsogelea kwa sababu ana utamaduni wa kutikisa. Sasa akitikisa hao wengine wanakuta wanachukua hapa chini. Simba kama mnyama simba akiwa amefanya windo lake, kuna wale wala nyama ambao sio wazuri katika mawindo. Yaani ni mla nyama lakini sio mzuri katika mawindo, kama fisi. Unakuta yuko hapa anasubiri bwana mkubwa afanye vitu vyake, akishamaliza unakuta tai yuko juu anasubiri bwana mkubwa afanye vitu vyake, akishamaliza na yeye kuna vitu anapita navyo. Na hiyo si imetusaidia. Tulimkuta Azam kila unapomgusa panamuuma.
Ni mkatoboa humo humo.
Kila unapomgusa panamuuma. Yaani ukigusa nyayo, ukigusa bega, na sisi tukapita. Sasa tunataka tujenge huo utaratibu wetu, iwe tabia yetu. Tunataka tujenge iwe tabia yetu. Na hiyo ni tabia ya hiyo nimekuambia ni tabia ya kimaumbile. Yaani Mwenyezi Mungu ndo ameumba hivyo. Ameumba hivyo kwamba mamba akila, okay, kuna vitu atabakiza vitawafaa kenge na samaki wengine inawafaa, sababu mamba ana hizo nguvu. Kwa hiyo tutapita naye, haitakuwa nyepesi. Haitakuwa nyepesi, lakini nikuhakikishie hawezi kupata hiyo recovery ndani ya siku hizi chache. Magoli, ukifungwa kwa magoli matano, ukifungwa kwa magoli matano, shehe wangu, hiyo omba, hiyo sikia tu, yani sikia kafungwa huyu, sikia kafungwa huyu, usiombe ikukute. Sisi tunaenda kucapitalize katika hilo, na nafikiri tutakuwa na kazi ngumu, tutakuwa na kazi ngumu, lakini kama alivyowahi kuimba naibu waziri wa Mwana FA aliwahi kuimba, alisema ni kazi chafu ambayo lazima mtu aifanye. Yaani kazi ni chafu lakini lazima uifanye, yani ni ndo unatakiwa hapo. Kuna ile sinema la zamani sana inaitwa The Hard Way. Wanasema the only way is the hard way. Sisi tunapaswa kupita hapa hapa tuchukue hizi alama tatu. Takuwa ngumu sana lakini tunakwenda kupigania hizo alama zote tatu. Tunajua mapambano yatakavyokuwa, lakini hatuna namna, hatuna sehemu tutakapomkuta tena Simba amezubaazubaa kama hii ya awamu hii. Hii tumemkuta pazuri.
Bwana, nyinyi ni wauaji wa kusini. Maneno matano tu, kwa nini wauaji wa kusini?
Hii Thousand Killers ilikuja wakati tuko ligi daraja la kwanza. Tukiwa ligi daraja la kwanza pale Majaliwa, ilikuwa mtu akiingia anachukua 4, mtu akiingia anachukua 5, mtu akiingia. Kaona huku kusini atapona kweli mtu kila anayekuja anakufa. Ndio ikazaliwa hiyo Thousand Killers. Lakini tulivyoingia tena ligi kuu, kama unakumbuka ule msimu, nyumbani tulipoteza mchezo mmoja. Tulipoteza mchezo mmoja tu nyumbani. Watu wakasema huku kusini sio kwa kwenda. Watu wakawa wanaikumbuka na Kariakoo ya Lindi, wazee wa Lumba Lumba ambao kimsingi nao walikuwa na matumizi mazuri sana ya uwanja wa nyumbani.
Hiyo ndio ikazaliwa hiyo Thousand Killers, wauaji wa kusini. Lakini baadaye tena ndio tukaja tukupata hiyo control sasa ya ukanda wote wa kusini. Unajua ukanda wa kusini ulikuwa na timu kadhaa, kulikuwa na Ndanda, kulikuwa na Majimaji, Songea, ambazo zote sasa zime demise, zimekwenda chini, yani hazipo. Kwa hivyo mkombozi wa kusini amebaki kuwa ni Namungo FC.
Mmekuwa tofauti kutoka tofauti na AK yenu sasa hivi. Shida iko wapi? Yaani mmekuwa tofauti, uwanja wa nyumbani sasa hivi inakuwa kama ni machinjio kwenu, yaani nyinyi ndio mnachinjwa sana.
Kwa tulivyoanza tunaweza kukiri kweli hatujaanza vizuri, hatujaanza sawa sawa. Lakini nikuhakikishie shehe wangu, ni kama vile tumejitafuta na kwenye hizi mechi mbili hapa za karibuni ni kama tumejipata. Sasa hivi tumejipata. Mimi nikuhakikishie kwa mashabiki na wafuatiliaji wa ligi kuu ya Tanzania bara, Namungo FC inarudi kwenye eneo lake. Unajua Namungo imekuwa ni timu ambayo unaitafuta kiwepesi kwenye msimamo kutokea juu. Sasa hapa tulipo sisi tuko kwenye nafasi za watu wengine, na hao wenyewe wanajijua wenye hizi nafasi zao. Kwa hivyo sisi tunaingia kwenda kupambana, tunaenda kupambana ili tupate matokeo hasa kwenye mchezo wa kuanzia wa kesho na mchezo wetu mwingine unaofuata ambao nafikiri tutacheza na EF. Kwa hivyo tunaingia kwenda kupambana ili turejeshe, tukipata alama tatu tunarejesha imani kwa mashabiki wetu. Tukipata alama tatu tunapanda kwenye nafasi za kwenye msimamo. Tukipata alama tatu tunakuwa tumeitetea nembo ya Namungo FC. Kwa hiyo tuna sababu kama tatu ama nne za kupigania tupate hizi alama tatu.
Tunawaambia nini mashabiki wa Simba ambao kesho wataenda uwanjani kwa matokeo ya ushindi wa alama tatu?
Mashabiki wa Simba watakwenda uwanjani?
Lazima waende uwanjani kwenda kuiangalia timu yao. Tunawaambia nini? Wasitegemee hizi alama tatu au
Mashabiki wa Simba mnaowajua mimi, kesho wawekewe hata kiingilio bure.
Kesho?
Wawekewe hata kiingilio bure. Uliwaona walivyotoka Benjamin Mkapa mara ya mwisho?
Kwa maana unataka kuniambia hawatokuja kesho uwanjani?
Uliwaona walivyotoka Benjamin Mkapa mara ya mwisho?
Walikuwa wanakimbizana vibaya.
Uliwaona walivyotoka? Uliwaona walivyotoka?
Niliwaona walivyotoka, walikuwa wanakimbizana.
Yule ni wakurudi tena. Mimi labda nitoe wito kwa mashabiki wa Namungo FC ambao wako maeneo ya Temeke na maeneo ya jirani, wajitokeze kwa wingi kesho. Kesho
Mashabiki wa Simba hawawezi kuja uwanjani kesho.
Hata ningekuwa mimi. Hata ningekuwa mimi. Unajua kufiwa hakuzoeleki. Kufiwa hakuzoeleki. Ndio maana hata akifiwa mfanyakazi wa mochwari, akifiwa yeye analia. Kila siku anashinda na maiti. Lakini akifiwa yeye analia. Wale wamezoea kufiwa. Hakuna, mimi kesho nakwambia watakuja waangaliaji wa mpira. Hakutakuwa na mashabiki wa Simba. Kutakuwa na mashabiki wa Namungo na waangaliaji wa mpira. Unajua kuna watu wengine ni waangaliaji wa mpira. Hawa ni watu ambao hata wakitembea kuta mechi timu zinazocheza hawazijui, wao wanaangalia mpira. Hao watakuwepo. Hao watakuwepo. Lakini yale mabango yale unayoweka kwa yabeba mazito yale.
Tunawaambia nini sasa mashabiki wa Thousand Killer?
Mashabiki wa Namungo wajitokeze, waje kifua mbele. Huu ni mchezo ambao sisi tunaingia kwenda kupambana, kupambania alama. Waje kifua mbele, wajitokeze tu. Wajitokeze kwa wingi kwa sababu kazi ya shabiki ni kuiunga mkono timu yake. Kwa hivyo wajitokeze, waje kutimiza wajibu wao. Management ya Namungo inatimiza wajibu wake, benchi la ufundi linatimiza wajibu wake, wachezaji wanaingia kiwanjani kwenda kutimiza wajibu wao. Mwisho sasa tunashinda wote pamoja. Naam.
Ila kesho mashabiki wa Simba Uhuru wasitegemee.
Hawato, mimi nakwambia hawatofika. Hawatofika. Yaani hiyo TV yenyewe itakuwa kama wanaaga maiti. Yaani kwenye runinga hiyo kama wanaaga maiti wanachungulia hivi kwa mbali hivi. Ushaona ile wakati wa kuaga maiti wanachungulia kwa mbali hivi. Haizoeleki ile kaka. Ile haizoeleki. Haizoeleki. Tano. Unajua tano zikiwa nyumba ni mtaa. Kama zimejipanga 1, 2, 3, 4, 5.
Ongeza nyumba tano zingine mjumbe
Ni mtaa huo. Ukiongeza tano zingine unampata mjumbe wa nyumba 10. Na kwa mjini kama hapa Dar es Salaam hizo ni barabara mbili, kwamba tano huku tano huku. Kwa hiyo kunakuwa na barabara nyingine huku barabara nyingine.
Na mwenyekiti kabisa.
Na unampata kabisa mwenyekiti. Sasa haizoeleki, haizoeleki. Sio kwa wao tu, hata tungefungwa sisi.
Singezoea.
Haizoeleki.
Na mngefukuzana kabisa.
Wote waliofungwa hawajazoea. Ni hivyo tu, vilio vya samaki. JKT ni kilio cha samaki tu.
Kaka, mje kufungwa goli 5 lakini mmemfukuza mwalimu.
Sisi hatujawahi kufungwa goli 5, na sisi matokeo magoli 5 kwenda mbele tunayazoea kwenye michezo mingine. Basketball ndo ndiko tunakuona magoli huwa yanakuwa 5 kwenda huko mbele. Sio mazoea sana kwenye huu mchezo. Sisi mwalimu hatujamfukuza kurespond kwenye hilo. Hamna statement yote na Namungo. Mwalimu Kaze amechukua ile wazungu wanaita collective responsibility. Yeye ndo head wa technical staff. Yeye ndo head. Na mambo yeye ameyaona haendi vizuri. Kwa hiyo unajiwajibisha mwenyewe. Ule ni utaratibu wa wenzetu walioendelea. Unajiwajibisha mwenyewe kwamba ngoja mimi kwa maslahi, unajua ukocha una count kila kitu. Kwa maslahi ya career na professional yake, lakini kwa maslahi ya timu. Ukocha una count kila kitu. Ukishinda kwenye ukocha hiyo ina count. Ukipoteza ina count. Yaani kwa mfano Mwalimu Seven alivyoenda Wydad, kacheza mechi mbili tu zile za finali. Alicheza mechi ya nusu finali na finali. Angechukua kombe inge count kwenye CV yake. Hapo ina count kuwa amecheza finali. Kwa hiyo haijalishi yani. Kwa hiyo hata ukipoteza ina count kwenye professional. Kwa hiyo wakati mwingine na amefanya maamuzi ya kiutu, maamuzi ya busara sana. Cedric Kaze as a human being, he is a gentleman. Ni mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri sana. Sisi tumeishi naye vizuri sana. Yaani ni tunamkumbuka.
Bwana mmeachana na Kaze, Robertinho hana timu ujue.
Sisi tuna kocha. Sisi tuna kocha Dennis Kitambi. Ziko timu labda kama hazina makocha.
Kwa hiyo Kitambi ni timu amechukua moja kwa moja.
Sisi tuna kocha. Statement ya management ya Namungo FC ndio imetoka imesema timu itakuwa chini ya kocha Dennis Kitambi. He is qualified. Amequalify. Ana wasiwasi Dennis Kitambi. Kwa hiyo sisi
Robertinho bana.
Yani sisi hapa ni kama kwa mjini unasema nyumba hii haiuzwi. Ogopa matapeli.
Bwana Almasi, mimi nilikuwa hapa na Kindamba na Mlia, mtu chuma kweli kweli, mtu ambaye kwanza anasema Namungo hawajamfukuza bwana Cedric Kaze, lakini pili anasema kwamba nyumba yenu ogopa
Ogopa matapeli, nyumba hii haiuzwi.
Kwa hiyo Robertinho bwana kama hana timu ni bora atafute timu nyingine tofauti na Namungo, si ndio hivyo?
Naam.
Eh?
Naam, Namungo.
Kaka hamtaki pila objective.
Objective 5, objective 5 au objectives ngapi?
Pila objective mpaka watu wanaenda kucheza robo finali.
Kwenye mpira inatokea. Unajua kwenye mpira inatokea. Kwenye mpira kuna kitu tunaita Mungu anakushikia.
Basi sisi tu
Mpira kuna kitu kinaitwa Mungu anakushikia. Wewe unaona wewe hauko fiti wewe. Unaweza ukawekwa hapo, ukaambiwa cheza namba 9 hapo. Cross ya kwanza ikakugonga kifuani kamba. Mungu kakushikia tu.
Tuishie hapo.
Asante.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, mimi naitwa Morris, tulikuwa hapa na Kindamba na Mlia, msemaji wa Wauaji wa Kusini Namungo FC. Tumepiga naye story kuelekea kwenye mchezo wa kesho Simba dhidi ya Namungo kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hapa Tutashuhudia mchezo huo kunako majira ya saa 10 kamili za jioni, ambapo tutajua kila alichokiongea hapa kitaenda kuzaa matunda kesho ama kitu gani ambacho kitaenda kujiri huko. Kama nilivyokuambia, hii ni Kishamba TV, nyuma ya kamera niko na Almasi Adamu na mimi naitwa Morris.